Tunapiga bao zaidi na 170 hii hapa. Wanaita Black Fox the Wind Shadow mzigoni kama kawaida na the King himself. Mambo ni mazito kabisa. Hii kuweza kuipata ni pale Kariakoo ndani ya Fizo Full Respect Family mapema siku ya Jumatatu saa 2:30 mzigo utaanza kutoka siku ya Jumatatu au mapema kuweza kujipatia huduma safi kabisa za kijanja. Movie zote kali za Full Respect Family huwezi kupata sehemu yote zaidi ya kampuni ya Full Respect Family. Ni pale Kariakoo, opposite kabisa na Mkombozi Benki. Waingia tu katika zile store za Wachina pale frame ya 4 ndipo utakutana na wakali kujipatia maendelezo, single movie mpya pamoja na season mpya. Saa 2:30 siku ya Jumatatu. Ratiba imebadilika. Wahi mapema wewe mteja ili kupata huduma kwa wakati. Tiani ilichanganyikiwa, Ting Ting pia ni kilio. Mwamba halisi ni kama ndoto, lakini ndiyo aliweza kutokea mbele ya macho yake, tena katika mikono yake. Yumei, biashara yake inaishia hapo. Matsushita alitaka kuzuia, lakini ndio hivyo. Kijana alishambulia bila kuweza kujua kwamba anamshambulia nani. Sasa kabaki kudua, akaachana na masuala ya vita kabisa. Tiani, tuondoke. Kina wao mfungue anamwambia tuondoke. Bidi kumbeba pale. Tuondoke kabla tujachelewa bwana. Kazama kwenye usafiri wa gari, wakaamua kusepa. Tupa kombora. Wao mbele. Waliacha moto tu. Kosa la jinai. Muhusika hana bahati. Matsushita anamjua vizuri Tiani. Piga ukunga. Yumei kafa, hawajapata wanachokihitaji. I say, inauma mno. Binti mrembo kama huyu. Ndio maana jamaa katika maisha yake hakupendaga mwanamke zaidi ya kupenda pombe. Wanaweza kuita Johnnie Walker. Red Label. Red Label ndo alikuwa akiweza kutumia na kuna Blue Label. Yaani yeye na pombe, pombe na yeye. Hichi ndo kisa kilichompelekea jamaa kuweza kutandika pombe kwa kipindi chote.
死在你怀里。
Mengi anayakumbuka. Kama nikifia katika mikono yako basi nitakuwa na furaha. Matsumoto alifuatwa kupewa taarifa.
入れ。
Ingia. Matsushita kafika. Hoi, pressure.
松下。
Yumei amekufaje?
これは一回のことだ。
Ni ajali, Matsumoto.
我々の計画を壊した。
Yumei alikuwa na mpango. Kuna kundi aliweza kuliandaa genge la kiuni kuja kuweza kushambulia. Sasa wakati tunajibu mashambulizi anaambia hapana. Sasa kama hali ilikuwepo hivyo, bora ungeua watu wote. Hao wengine wameondoka wakiwa hai.
は
Fang Tian umemwacha aondoke akiwa hai. Nini kitatokea?
ことだ。
Nafikiri mpango Oshima Yumei ndio atakuwa ameweza kuvujisha. Nini kitafata?
意味を。
Nimemuua Yumei.
方天一の性格ならば、私に復讐するはず。
Na naamini Tian lazima na watu wake watarudi kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi. Naomba usijali, usipanic. Nitakutumia watu wa kutosha watakaweza kukulinda.
蛇をつけてやる。
Sawa.
野狼を捕らえ前に、
Tunatakiwa kuweza kukamata Wild Wolf. Kabla ya kuweza kukamata Wild Wolf inabidi uweze kubaki na Njingi, yani hapa hapana Njingi.
こって
Sasa niendelee kuweza kubaki na Njingi ama niondoke? Au nibaki na Njingi kuweza kumsubiria Fang Tian mpaka aweze kuja kuniua?
松下、 お前
Matsushita, wewe ni mtu mwenye bahati bwana.
で、
Wild Wolf tunatakiwa tuweze kuwakamata. Nimemtuma sasa kwa ajili ya kuweza kufanya operation tuweze kujua ni nani ambaye ni robber anaweza kuiba siri zetu na kuweza kupeleka Shanghai.
重要な手がかりを見つけた。
Na mimi tutapata kitu ambacho ni cha umuhimu. Kwa sababu Wild Wolf ni moja ya watu ambaye wanamwaga siri zetu na kuzipeleka Shanghai. Na sasa Wild Wolf wako ndani ya Shanghai.
両親友達に上海に逃がした。
Sasa Liao Sicheng anakwenda Shanghai.
乱は
Hii ni nafasi ya pekee kama ataweza kukutana nao, na misheni yetu huenda ikaweza kukamilika.
話せ。
僕もそう考えて。
Huo ndo mpango na wazo la Doyara kumtuma Liao Sicheng aweze kwenda Shanghai. Tutamtumia Yamaguchi. Yamaguchi, sasa nimeelewa.
山口に伝えるわ。
Inabidi niweze kwenda haraka na kuweza kumpa taarifa Yamaguchi afanye kila kitu. Mwamba yuko makaburini. Baada ya kuweza kumzika mpenzi wake, wanaweza kumuita Yumei.
对你爱的人，需要命令吗？
Mengi maneno ya binti anayakumbuka. Je, kweli unaweza ukampa amri mpenzi wako? Na jamaa alilia kiapo hapa kwenye ile kaburi akiwa na red label ya Johnnie Walker kwamba kuanzia leo mimi na wewe tutakunywa pombe pamoja. Na maisha yake yote jamani, mtandikaji wa pombe. Tulishaona mengi hapo awali. Kiapo alilia hapa kwamba tutakunywa pamoja hii pombe kuanzia leo, mimi na wewe. Tingting anashuhudia kiapo cha kakake katika kaburi la mpenzi wake Yumei. Sicheng analazimishwa kuweza kwenda Shanghai kwa sababu anaamini atakutana na Wild Wolf. Hiyo itakuwa mpango wao tatiki kuwakamata. Tingting, njoo, najua uko hapo.
我知道你在。
哥，
Kaka,
都是我不好，
yote ni makosa yangu.
是我害了梅姐。
Nimesababisha kifo kwa dada Yumei.
他也不是单单为了你。
Hakufanya hivyo kwa ajili yako.
别忘了我们是干什么。
Usisahau kazi yako ni ipi? Kutetea taifa. Naye alifanya hivyo kujitoa sadaka kwa ajili ya taifa. Angali ni Mjapani, lakini madhambi wa Japani wanaweza kutenda China hakuvutiwa nayo kabisa. Alikuwa ni mpinzani mkubwa wa kuwatetea wa China. Sasa amekufa.
处座通知了吗？
Umemwambia director juu ya hili swala? Kaambia hapana. Sijamwambia, nilikuwa nikiweza kusubiria mwongozo wako. Sawa.
发报。
Mtumie telegram na umwambie hivi, Yumei katoa sadaka maisha yake kwa ajili ya taifa.
国。
Director akiwa huku, telegram ilifika.
报告处座，黑虎来电，
Director, ni telegram kutoka kwa Black Fox. Endelea, inasemaje?
于梅
Yumei katoa maisha yake sadaka kwa ajili ya taifa. Yaani amekufa. Hebu nipe. Alishtuka. Huyu ndio mwenye maamuzi, kiongozi wa Black Fox mzee. Mbweha weusi. Hey.
回电，
Rudisha majibu.
严查凶手，黑狐回复所有
Atafutwe muuaji. Black Fox waweze kuniletea jina. Haraka iwezekanavyo operation iweze kufanyika na muuaji auawe.
是。
Ndio.
命重庆日报报道
Na waambie Chongqing Daily watoe ripoti kuhusiana na historia kamili ya Yumei juu ya mambo yote mazuri yaliweza kuyafanya, na watu wote wa Duhao waweze kushirikiana nasi.
和我们同制造
Kuwa makini na issue ya uzalishaji wa production ya uzalishaji wa noti hizo ambazo ni fake zinatakiwa kuweza kuingia hapa.
让方
Na umwambie Zoao Moao kwamba aweze kumwambia Fang Tian anletee secret order namba 16 inasemaje kama ameipata. Kwa hiyo mwambie Mohao amfuate Fang Tian. Director kamaliza. Kijana inabidi kuweza kupita kushoto kwa sababu kuna mambo inabidi kuweza kujumuika nayo. Brother Hong huyu huku.
哎，兄弟，
Bro, Wapi unakwenda? Nitatoka, kuna issue fulani nakwenda kuishughulikia kama siku mbili hivi. Weka ulinzi kwa ndugu zangu. Nitaongozana na wewe.
你们都给我听好了，
Nisikilizeni. Sintokwenda na mtu yoyote.
你能告诉我你到底要去哪儿？
Sasa ni wapi unapokwenda?
南京城。
Ndani ya mji wa Nanjing.
一定要去啊！
Unakwenda huko? Ndio, nina kazi ya kufanya.
我为什么不？
Kaka, kwa nini usinichukue mimi? Anaambia angalia, hivyo ndivyo unavyoweza kuongea na mkubwa wako. Lakini mimi Nanjing naijua vizuri, tuongozane kimya. Bro. Tafadhali. Mwamba anakwenda ndani ya mji wa Nanjing. Ina maana kwamba ana hasira ya kuhitaji kulipa kisasi na anahitaji kwenda mwenyewe. Matsushita hana bahati.
大哥，
Kaka,
外面有个生人带着三。
kuna mgeni yuko nje, kuna mwili wameweza kubeba. Wako wangapi? Ni mtu mmoja kaleta watu wanne.
要不要我出去看看？
Wacha nikamwangalia, naambia hapana, waruhusu waweze kuingia ndani. Ni nani aliweza kuja? Hii ni kizaazaa. Wacha tumtazame. Huku ni kwa brother and big brother Feng, anamiliki genge la wafu. Hii ni maiti, ni moja ya vijana wake, lakini alikuwa ni msaliti. Yeshani yule Mjapani ndo anakuja hapa kutoa heshima kwa mzee mzima. Wewe ni nani?
东北
Tambulisha jina lake na sehemu alipoweza kutokea. Du, hapa pazito. Hiyo ni 170. Mchawi wa Kijapani anahitaji kuweza kuja kutengeneza uaminifu kwa Big Brother, wanaweza kumuita Feng, ambaye Wajapani wanamtafuta baada ya kuweza kuescape. Walimwambia ajisalimishe na kama atasahau basi auawe. Sasa Yeshani kaamua kuweza kumuondoa adui ambaye Brother Feng alikuwa anaamini kwamba ni moja ya marafiki zake, vijana wake, lakini kumbe alikuwa akiweza kudili na Wajapani, lakini pia alikuja ni Mjapani, na hapo ndio pazito. Yeshani, kumbuka wakina Fang Tian wanamjua kwamba ni Mjapani, wanafahamu vizuri. Atatumia plani gani ya kuweza kupata uaminifu wa Big Brother Feng? Sababu kama ataweza kukaa katika ile genge, shida bado ipo. Labda kama Feng Tian atawahi. Ila anakuja na Njingi. Je, anakuja huko kwa Big Brother Feng? Inaweza ikawa ni salamu, au anakuja kwa ajili ya kulipa kisasi kwa adui yake. Tutafahamu mengi wakati moto unazidi kusonga mbele. Hii ni 170, sina la ziada. 171 inakuja. Ni the King himself, Black Fox the Wind Shadow.